Nimeongea sana. Kiukweli toka msimu huu umeanza sijawahi kumkubali Robertinho kwa sababu amekuwa pia mwenyewe haeleweki na pia yeye mwenyewe hana uhakika wa kikosi chake kipi ambacho anakiamini yeye mwenyewe Robertinho. Kwanza anatuongopea sana Robertinho. Anatuongopea sana sana, anatuongopea. Simba, viongozi wa Simba wajitathmini wanachokifanya, wanaikosea hadhi Simba. Viongozi wa Simba wanaikosea hadhi Simba, benchi la ufundi inakosea hadhi Simba. Simba hawataki advantage, wanatudhalilisha sana, wanatumiza sana. Tuna hiki ambacho tunakipitia, tuna miaka 4 mitano mbele huko, Simba itarudi chini tena. Simba imetoka chini imeenda juu, sasa hivi Simba irudi tena chini, irudi tena chini itarudi. Tunamwomba tajiri, kiasi wanasema kwamba kuna watu wanamfelisha, hawataje watu ambao wanamfelisha, kwa sababu tumeona leo Engineer Hersi ni rais wa timu, si ndio? Lakini mazoezi ya Yanga yupo, timu mkoani yupo, kila sehemu yupo. Tena gani kila siku ya kazi ni kwa katu Instagram, Simba timu kubwa, tumefika mbali, leo nilikuwa na kiongozi huyu, kiongozi yule, lakini uwanjani haonekani. Afuatilii, timu ina mapungufu mengi sana Simba. Simba mwalimu wa fitness ni mbovu sana. Simba haina fitness. Leo ukiangalia Simba, Pacome Zouzoua anachukua mpira Pacome, anapiga chenga watu watatu wanne, anapiga chenga wa Simba. Simba hawa react. Simba wanaangalia tu. Wachezaji wa Simba wanaangalia muda mwingi sana. Toka kipindi cha kwanza ilikuwa Chama nani yule Saido na Baleke wakule juu akiona mpira Shabalala huku hawataki mpira. Yani wamekaa mpira mguuni. Kila mmoja na mangambo zake akabe. Ya leo bila ubora wa ngoma leo. Bila ubora wa ngoma tunafungwa magoli zaidi ya haya hapa. Bro, Manula ametoka majeruhi. Wewe Manula mwana siku nyingi kwamba yuko vizuri. Ungemcheza mechi na EF, mechi nyingine huko ndio mcheza leo mechi ya Simba na Yanga. Mwalimu anatokosea pakubwa sana, mwalimu wa Simba. Anatuaminisha uongo. Sisi tumeongea sana tukasema jamani Simba haichezi mpira vizuri. Kila mechi ya Simba imeruhusu goli. Tumeongea sana masuala tukaambia kwamba ukitaka mpira mzuri nyumbani kwenu huko, sisi tunataka mpira hapa matokeo. Tumeona leo, tumeona uzalishaji leo tumeuona.
Lakini hichi kikosi ndio kilichocheza na mabingwa mara nyingi zaidi wa Champions League Ahly. Kwani waliwawini wapi? Mbona Ahly mliwaweza mkatoa nao sare?
Al Ahly kiukweli msimu huu alikuwa bovu na pia hii mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Al Ahly mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Bro, sisi leo Simba tumehukumiwa na quality ya wachezaji ya Yanga, tumehukumiwa na quality ya kocha wa Yanga, tumehukumiwa na kocha wa viungo wa Yanga. Yanga muda wote wako timamu kimwili, wako timamu kiakili, wanataka mchezo, muda wote wanataka mchezo. Kuna wakati wanatupanikisha, tunakubali kupaniki. Sisi Simba tumekaa wagiza wao faulo Yanga wanaomba kadi, alafu wanatoa kadi, tukiza sisi faulo, wachezaji wetu wamekaa kimya wasubiria. Yaani sisi Simba tumekuwa hatuna kiongozi uwanjani, tumekuwa tupo tunakimbia kimbia tu ovyo uwanjani. Bro, tumefungwa leo, tunaanza nyumbani, kazini. Miaka hii game tumefungwa leo goli 5. Tuna imani sio sisi na wajukuu zetu waja wakalipa matokeo yao na sio sisi tena.
Mwezi huu na kimbembe kingine na matajiri wa Chamazi Azam Complex. Unajiona ukichomoka kwao?
Sisi kuna timu ndogo tukashinda kwa mbinu kiasi unasemaga. Siku sisi Simba ambacho kinasaidia ni kwamba mchezaji mmoja mmoja ni mzuri. Siku leo akiamua Chama iko kwenye form, Chama akipata matokeo, akiamua yeye kucheza mpira vizuri anapata matokeo. Lakini kiujumla kwa timu Simba hatupo vizuri timu nzima. Pia viongozi wachezaji kina Onana, Onana watoka wapi Onana? Mbona wachezaji wazuri wapo wenzake, mbona wachezaji wenzao wanapata wachezaji? Si kila siku tunaungaunga. Wewe msimu tupata wachezaji wazuri wawili tu. Chameloni na Ngoma, wengine wote ushubwana mtupu.
Unadhani ni muda sasa pengine wa kocha wa boli Juma Mgunda arejee kwenye kikosi cha Simba?
Mgunda tumemuona akacheza mpira vizuri, sijui hata kwa sababu gani amtimua Mgunda. Alikuwa na watu lakini alipambana Mgunda. Lakini leo hii tunamuona kocha huyu haeleweki, mwenyewe anabahatisha, mwenyewe hajiamini, anacheza yeye kama akamsahau huyu leo, kesho yule, yani mwenyewe tunakuta mwenyewe tu kocha hajiamini. Yani hajui apange nani kwamba ni mchezaji wake sahihi, hajui. Mpaka leo Simba first 11 haina.
Bana, shukrani.
Leo tumeingia kwenye mfumo. Hatuna mtu wa kumlaumu, so kocha wala mchezaji. That football my brother. Yaani leo objective imegoma. Kwa kama objective imegoma inatakiwa tukubaliane. Inatakiwa Yanga tumpe kongole. Yaani hatuna, Yanga wametuzidi pale katikati mzee, wametuchafua sana. Viungo
Kabla ya mechi mlikuwa mnasema nyinyi ni bora kuliko wao, mvua imenyesha. Kweli?
hizo mzee ni stori za vijiweni. Lakini tukirudi kwenye mpira mzee, that football. Yaani Yanga wametuzidi. Kila sehemu wametuzidi. Kwa hiyo sisi tunakubaliana kwamba tumekula 5-0 kono la nyani, lakini Yanga alikuwa bora, hamna kumlaumu.
Ubingwa mnauona bado?
Ubingwa tunauona kwa sababu mpaka sasa hivi pointi tunafanana. Yeye anaongoza kwa kutuzidi magoli.
Ubingwa bia, lakini
Lakini objective game leo imegoma mzee wangu. Kwa hiyo hatuna kumlaumu.
Sisi tumeingia kwenye mfumo wa Yanga, Yanga ametuadhibu.
Bwana Mua, sogea kidogo hapa, ngoja tuongee na Mua vipi?
Eh bwana, fresh vipi hali?
Shwari.
Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, hatimaye oya ndugu zangu wana Yanga. Oya ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Tuliwaambia mpira ndugu zangu ni uwekezaji. Ukiwekeza vizuri uwanjani utapata matokeo mazuri. Walisema hivi timu yao haifungiki. Tuliwaambia ndugu zangu, sisi tulivyosajili na usajili wa kwao, unachukua MVP wa Rwanda unakuja kumleta Tanzania, afu achezee Simba Sport. Unamleta Miquissone mchezaji na kitambi, unataka achezee Simba Sport. Wapi na wapi ndugu zangu? Umeona usajili ndio kwa nauzungumza. Tumemleta Pacome, tumemleta Maxi, tumemleta Aziz Ki, tumemleta Yao Yao. Ndugu zangu, mpira ni uwekezaji, mpira sio kwa mahamasa kwenda Coco Beach, si wapi na wapi ndugu zangu. Kwa hapa tulipofikia, nawaambia hivi, sisi ndo mabingwa watetezi back to back. Ndio back to back mara mbili, na hii tunaenda kuichukua mara 30. Nani anatutisha? Nani anatutisha? Tunatishwa na nani? Leo kalakala 5 5-1, na nasema hivi bado leo mvua imenyesha. TFF naomba hivi, hili game lirudiwe. Mvua leo haijanyesha, tunataka mvua inyeshe kama vile kwa wanasema wao. Si walisema mvua imenyesha, inyeshe. Wanataka mvua inyeshe, si imenyesha. Nasema hivi, mimi haijanyesha. Naitwa Kefa Chengula from Market of London. Niliwaambia kwa mziki huu leo nimerudi kwenye media hii. Nilikuwa natamba kila siku. Wanalia wanamlilia nani? Si walisema Robertinho afungwe. Si walisema Robertinho afungwe. Sasa leo kimekisha msababisha ni nini? Na kiminyo alichopata leo anaacha alie na bado na bado na bado na bado na bado.
Subiri mwarabu mweusi, pole.
Shida nini bwana? Shida nini bwana? Mechi leo umekula mkono, shida nini?
Pole pole pole. Umeiona Yanga? Yanga umeiona? Yanga haijasema umeiona?
Na.
Imekupiga chuma ngapi? 5. Tarehe ngapi? 5.
Tunaanza usiku.
Utafika ahadi akija atapigwa ngapi? 5. Hii ndio Yanga tunaoitaka sisi. Mwenyezi Mungu naomba Simba mfungwe milele maisha yenu yote. Yani mimi naomba hii ndio da Yanga Afrika tunaitaka sisi.
Bwana, shukrani sana pamoja.
Leo tumeingia kwenye mfumo. Hatuna mtu wa kumlaumu, so kocha wala mchezaji. That football my brother. Yaani leo objective imegoma. Kwa kama objective imegoma inatakiwa tukubaliane. Inatakiwa Yanga tumpe kongole. Yaani hatuna Yanga wametuzidi pale katikati mzee, wametuchafua sana. Viungo
Kabla ya mechi mlikuwa mnasema nyinyi ni bora kuliko wao, mvua imenyesha. Kweli?
hizo mzee ni stori za vijiweni. Lakini tukirudi kwenye mpira mzee, that football. Yaani Yanga wametuzidi. Kila sehemu wametuzidi. Kwa hiyo sisi tunakubaliana kwamba tumekula 5-0 kono la nyani, lakini Yanga alikuwa bora, hamna kumlaumu.
Ubingwa mnauona bado?
Ubingwa tunauona kwa sababu mpaka sasa hivi pointi tunafanana. Yeye anaongoza kwa kutuzidi magoli.
Ubingwa bia lakini.
Lakini objective game leo imegoma mzee wangu. Kwa hiyo hatuna kumlaumu. Sisi tumeingia kwenye mfumo wa Yanga, Yanga ametuadhibu.
Bwana Mua, sogea kidogo hapa, ngoja tuongee na Mua vipi?
Eh bwana, fresh vipi hali?
Shwari.
Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, hatimaye oya ndugu zangu wana Yanga. Oya ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Tuliwaambia mpira ndugu zangu ni uwekezaji. Ukiwekeza vizuri uwanjani utapata matokeo mazuri. Walisema hivi timu yao haifungiki. Tuliwaambia ndugu zangu, sisi tulivyosajili na usajili wa kwao, unachukua MVP wa Rwanda unakuja kumleta Tanzania, afu achezee Simba Sport. Unamleta Miquissone mchezaji na kitambi, unataka achezee Simba Sport. Wapi na wapi ndugu zangu? Umeona usajili ndio kwa nauzungumza. Tumemleta Pacome, tumemleta Maxi, tumemleta Aziz Ki, tumemleta Yao Yao. Ndugu zangu, mpira ni uwekezaji, mpira sio kwa mahamasa kwenda Coco Beach, si wapi na wapi ndugu zangu. Kwa hapa tulipofikia, nawaambia hivi, sisi ndo mabingwa watetezi back to back. Ndio back to back mara mbili, na hii tunaenda kuichukua mara 30. Nani anatutisha? Nani anatutisha? Tunatishwa na nani? Leo kalakala 5 5-1, na nasema hivi bado leo mvua imenyesha. TFF naomba hivi, hili game lirudiwe. Mvua leo haijanyesha, tunataka mvua inyeshe kama vile kwa wanasema wao. Si walisema mvua imenyesha, inyeshe. Wanataka mvua inyeshe, si imenyesha. Nasema hivi, mimi haijanyesha. Naitwa Kefa Chengula from Market of London. Niliwaambia kwa mziki huu leo nimerudi kwenye media hii. Nilikuwa natamba kila siku. Wanalia wanamlilia nani? Si walisema Robertinho afungwe. Si walisema Robertinho afungwe. Sasa leo kimekisha msababisha ni nini? Na kiminyo alichopata leo anaacha alie na bado na bado.